Linalosema njia ya wokovu ni maamuzi ya mtu binafsi, na unapoamua kuokoka, manake uko tayari kutoa gharama zote kwa ajili ya Kristo. Uko tayari hata kuyagharimu maisha yako kwa ajili ya Kristo. Lakini tuangalie maisha yetu tunayoishi leo, kama tunafanya hivyo leo, gharama kidogo tu mtu anashindwa, mtu anashindwa tu kukesha, mtu anashindwa kufunga masaa 12 anashindwa. Manake wewe haujaamua kwa dhati. Yesu anataka uamue leo, anasema tubu na kukesha, uyaimarishe mambo yanayotaka kufa yaliyosalia. Uwe tayari asubuhi ya leo kumwambia Kristo, niko tayari kusimama kwa upya tena. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ulilosema nami asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, naomba nisamee, naomba nirehemu, kwa kuwa nimeenda tofauti kabisa agizo yako na agano lako uliloagana na maisha yangu, ya kwamba wewe utakuwa wa kwangu na mimi nitakuwa wa kwako. Bwana Yesu, nilitubu kabisa mbele ya mashahidi wengi. E Bwana Yesu, naomba nisamee, naomba nitakase. Asubuhi ya leo ninasimama tena, ninaanza upya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile hatua nilizorudi nyuma, e Bwana Yesu, ninasimama tena, naomba nisamee kwa kurudi nyuma kwangu, naomba nisamee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ni kweli kabisa upendo wangu kwako Yesu umepungua, tofauti na awali, tofauti na pale mwanzo. E Bwana Yesu, roho ya mazoea imeshaingia ndani ya moyo wangu. E Bwana Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo unisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama tena katika jina la Yesu. Ewe shetani, ninakukataa na hiyo roho ya mazoea kuzoea neno la Mungu, kuzoea neno la Mungu, kuzoea ibada, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, fufua yote yaliyokufa ndani yangu, nguvu ya maombi, nguvu ya kukesha, nguvu ya kufunga iliyokufa ndani yangu. Bwana Yesu, ifufue tena, ifufue tena, ifufue tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amsha Bwana yaliyolala ndani yangu, ulimwengu wa roho, amsha Bwana hamu ya maombi, hamu ya kufunga. Nilikuwa nafunga hata tatu kavu, nilikuwa nafunga kila siku, nilikuwa nafunga kwa wiki mara mbili mara tatu, lakini sasa siwezi tena. E Bwana Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba neema ya Mungu, nenda mbele za Mungu. Wewe mwenyewe unajijua ni wapi umeshuka, ni wapi umeshuka, ni wapi umeshuka, ni wapi umerudi nyuma, ni wapi umerudi nyuma. Kila mmoja anajua, kila mmoja anajua. Mwambie Bwana, iko neema ya Mungu asubuhi ya leo, iko neema ya Mungu mahali hapa. Mwambie Yesu akusaidie, akurudishe kwenye nafasi yako, akusimamishe tena. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Anasema una jina la kuwa hai, lakini umekufa, lakini umekufa. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana aachilie neema yake, aachilie neema yake. Ulikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini sasa umerudi, umerudi nyuma, umerudi nyuma, umerudi nyuma. Yesu anaugua, Yesu anaugua kwa ajili yako, Yesu anaugua kwa ajili yako. Anasema rudi tena, anasema kesha na ukatubu, uyaimalishe na hayo yote yaliyokufa, yanayotaka kufa, ukayaimarishe. Mwambie Bwana afufue nguvu ya maombi, afufue nguvu ya kukesha, afufue uwezo wa kuomba ndani yako. Mwite Yesu akusaidie. Omba kwa kumaanisha, omba neema ya Mungu.
Maisha ya kiroho yana faida yake, na usipoyaendesha vizuri, hakika utakufa, hakika utakufa. Mwambie Yesu afufue kila kilichokufa ndani yako, afufue huduma ndani yako, afufue karama ndani yako. Ulikuwa na kipawa, ulikuwa na karama, ulikuwa na huduma, lakini huduma haichemki, haichemki, imezima, imesinzia, imelala kabisa, haina uhai tena, haina uhai tena, wala una mzigo tena juu ya huduma yako, juu ya kipawa chako, juu ya karama yako. Una mzigo wa kutumika, una mzigo wa kutumika. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, maana hiyo ni talanta uliopewa na Bwana utakayoitolea hesabu. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie. Neema yake iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nawaleta watoto wako waliolisikia neno hili asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana Yesu, neno hili likawageuze, neno hili likawasimamishe tena, neno hili likawafanye kusimama tena, neno hili likawape nguvu na ujasiri wa kusimama tena katika njia uliyotuitia. Baba, nawaweka mikononi mwako. Naomba adui shetani asiliondoe neno hili ndani yao, bali ukawafanye kutafakari mchana na usiku, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba haya na kuamini, kila mmoja aseme amen. Mungu awabariki sana.